Yabesi akasema, endapo Mungu utaisikia dua yangu na sala, na halafu ukanijalia mimi kubadilika. Hebu sikiliza, ukanisaidia mimi nikabadilika kutoka katika hali nilionayo, ikatoka kwenye huzuni ya mama yangu. Yaani akasema kwenye huzuni ya mama yangu, lile jina ambalo mama alinipatia, jina la mateso, jina la kesi, jina la shida, jina baya ambalo mimi mwenyewe linanipa alama ya kwamba mimi ni mtu wa mateso, mimi ni mtu wa maumivu, mimi ni mtu ambaye hakuna neema kwangu. Hata kuzaliwa kwangu inaonyesha mimi sikuzaliwa wakati wa raha, ilikuwa ni wakati wa taabu. Hata mama yangu ananikabidhi jina hili, akasema endapo Bwana utanijalia mtumwa wako. Nia ya ndani hiyo sasa. Nia ya ndani. Nia ya ndani. Nia ya ndani inaona nini? Unatamani nini? Unataka kuwaje? Nia ya ndani. Lakini akasema basi usiende mbali sana hata ukafika mahala ukafikiri kwamba akili zako hazitaweza kufika huko, au yani ukawaza mbali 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 kwa kujifananisha na wengine. Akasema wala usinie hayo makuu sana, ila kwa kiwango cha imani, kwa kiwango cha imani, kwa sababu kila mmoja wetu ana viwango vya imani ambavyo Mungu amempa kama zawadi katika kumjua. Na mimi nasema usiku wa leo katika kujiweka wakfu, hebu sema na Mungu kwamba Bwana, nahitaji niwe hivi katika haya maombi manne. Na wewe katika haya maombi manne jiweke pale, wewe na familia yako, alafu wewe mwenyewe katika huduma na vitu vingine, alafu mwambie Mungu sasa kwamba Bwana, nahitaji nibadilike, mfumo huu unibadilishe, jambo hili unibadilishe. Kumbuka ujumbe wetu ni kwamba Roho Mtakatifu anaumba na anatakasa. Kwa hiyo inawezekana kabisa familia yako imejichafua kwa namna moja ama nyingine. Roho Mtakatifu ukimuita juu ya maisha yako, alafu wewe ukafanyika chombo katika nyumba yako, na kwambia nyumba yako itabadilika, familia yako itabadilika, maisha yatabadilika. Utajikuta baadaye muda kufumba na kufumbua, familia inakuwa ni familia ya kumcha Mungu. Lakini chanzo ni nani? Ni wewe ambaye umeamua kubadilika kutoka wapi? Kutoka ndani, na ukamtaka Bwana na nguvu zake. Ndipo sasa Biblia inasema nitasimama katika zamu, alafu nitasikia kile ambacho Bwana anasema, na mimi nitapeleka malalamiko yangu mbele za Bwana. Simama katika zamu, alafu mwambie Mungu iliyo haja ya moyo wako, ili Bwana asikie kulalamika kwako. Ndipo tunasema mtake Bwana na nguvu zake, yeye atakuja, ataiponya familia yako, ataponya huduma yako, ataponya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Yako maisha ambayo yanahitaji tu kujitoa. Nabii akamkuta mtumishi mmoja ambaye moyo wake alikuwa ni mwanajeshi. Moyo wake alikuwa na shauku, kwanza ni mpambanaji, lakini pia anatamani kutawala. Angalia sasa, Biblia inasema nabii alipomkuta, nabii akalichana vazi lake, akalipasua vipande 12, alafu akamwambia, chukua wewe hivi vipande 10, maana nauona moyo wako unatamani kutawala. Kwa hiyo Bwana atakupa wewe huu mji, utatawala makabila 10 katika nchi. Bwana tusaidie sana. Unaona nini jioni ya leo kwenye maombi haya? Unatamani nini? Hebu achilia Mungu aone kile ambacho wewe unatamani. Hebu achilia uone Mungu umruhusu aingie ndani, afanye operation yake. Afanye operation yake. Alafu anapofanya operation, muonyeshe tatizo kwamba hii hapa ni shida yangu hii. Hii hapa mimi ni kiu yangu hii. Kiu ya Mariam na Martha ilikuwa ni ndugu yao kuwa hai. Wakamwambia Yesu, ungekuwepo asingekufa ndugu yetu, lakini umeondoka, ndio hivyo tena, amekufa. Lakini Yesu anaitazama kiu ya Martha na Mariam, anawaambia ndugu yenu anaenda kuwa mzima. Aya, anaenda kuwa mzima, anaenda kuwa mzima, anaenda kuwa mzima. Yesu anasema nionyesheni kaburi mlipoliweka, pale mlipomzika. Anasema ni hapa Bwana. Anasema ondoa jiwe, alafu akamuita Lazaro, njoo huku. Kwa sababu kiu ya wale ndugu ni kumwona Lazaro anaishi. Kiu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Katika Warumi anasema kwamba ule mstari ule wa kwanza, Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Watu ni dhaifu kwenye maombi. Sasa wanataka vitu vya rohoni, wanataka vitu vilivyoshikwa na adui, halafu ni dhaifu kwenye maombi. Mtu huyu anawezaje kushinda vita ya kupokonya mali zake ambazo zimeatamiwa na adui? Mtu huyu ni dhaifu kwenye maombi, anawezaje kuikomboa afya yake kutoka kwenye shimo zito, shimo jeusi, kwenye kaburi walilozika ndoto zake? Anawezaje kujikomboa huyu mtu? Anawezaje? Utawezaje ndugu yangu kujitoa katika eneo lilopo kama utakuwa mvivu kwenye maombi, kama hutapenda maombi, kama hutashiriki maombi? Yaani utajiona uko mbali, bora wakuombee tu, lakini sio kuomba. Sikiliza, nguvu ya kukomboa imeshikwa na viwango vya imani, na ndio maana anasema ile namna ambavyo mnatamani basi viwepo na viwango vya imani, na viwango vya imani vinapanda kulingana na neno la Mungu linavyoingia kwenye moyo wako. Ndipo sasa nasema imani huja kwa kusikia, na kusikia ni kupitia neno la Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana maombi ni vizuri yakatanguliwa na neno, kwa sababu neno linahuisha imani ya mtu. Inawezekana yuko hapa ambaye imani yake imelala, imechoka, anafikiri vitu vya ajabu, yaani anaona kabisa kwamba haiwezekani. Amsha imani yako tena. Yote yanawezekana kwake aaminie. Na imani ni hukuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi sogeza mambo ya rohoni yaje karibu leo. Kama ni afya iite isogee, kama ni uchumi uite usogee, kama ni ndoa iite isogee, kama ni watoto waite wasogee, chochote unachotaka ita kisogee, ni huduma ita isogee, isogee kulingana na viwango vya nini? Vya imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ita. Ulimwengu wa roho unasubiria kuitwa, kuitwa, kutamka, kutamka. Ulimwengu wa roho. Majini wanaporoga wale wanaita majina yenu, wanaita fulani njoo. Ukienda kwa mganga kienyeji akipiga bao, akikuonyesha jina, anakuambia lete jina la huyo mtu, lete jina la huyo mtu, lete jina. Unatoa jina, ukitoa jina anaita fulani njoo. Akiita umesogea katika ulimwengu wa roho. Yule mtu anasogea katika ulimwengu wa roho, anakuja. Anapokuja kwambia huyu ndiye adui yetu, kwa huyu ndio tunamshughulikia. Kwa hiyo unataka tufanye nini? Kama ni kuua, choma sindano kufa, au choma kisu anakufa. Lakini kama kumtia kuwa mzezeta, anafanya anavyofanya, analitamkia maneno lile jina, anatamka maneno pale, alafu mtu anasambaratishwa. Akwambia haya maandishi kaweke mahala fulani. Wewe unaona kama ni maandishi tu, kumbe tayari kuna manuizo katika ulimwengu wa roho. Ile roho inakamata lile jina, inakamata na yale maneno, linasambaa katika dunia kote kote aliko. Na akifika tayari wanashughulikia hilo jina, wanashughulikia huyo mtu, wanashughulikia. Ita ndugu yangu. Kwenye maombi mtu anaingia anatafuna jojo. Nyam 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 nyam. Wewe kumbuka usiku wa leo kuna mtu amekesha makaburini, amekesha, analia, anaomba majini amsaidie aitoe roho yako, anakesha. Alafu unakuja kwenye madhabahu unatafuna jojo, unang'ata ng'ata ulimi, ombeni. Mtu anaburuza huku anasinzia, anainua kope hivi nzito, alafu unataka nini? Baraka zije. Kuna mtu amekesha makaburini kule, hana nguo, yuko uchi. Wewe una joho, yeye yuko uchi, anaita nguvu ya kuzimu imsaidie, nguvu ya kuzimu. Amechinja kuku pale, damu imemwagika, nguvu ya kuzimu imsaidie. Toka saa 6 mpaka saa 9 amelala kwenye kaburi, anaita, anaita, kaburi linainua vitu vya ajabu, vinainuka, vinapanda kutoka kuzimu, vinakuja pale, vinamsikiliza. Unataka tuseme tufanye nini? Vinamsikiliza toka saa 6 mpaka saa 9 ya usiku. Anaomba, anaomba, yuko uchi wa mnyama. Naenda kwenye ibada ya maombi, Alafu unakuwa legelege. Sawa? Lakini kumbuka, wanaokutafuta hawalali, hawasinzii, na bado wana vikao kwa ajili yako. Bado wana vikao kwa ajili yako. Amsha hali ya kupambana. Amsha nia ya ndani ya kupambana. Amsha utu wako wa ndani wa kupambana katika roho. Amsha, amka, amka, simama tena, mwambie Bwana, sitalala kama hujajibu. Omba maombi yenye kutamani kujibiwa. Acha kuomba maombi kwamba amesikia. Omba maombi ya kutamani kujibiwa, kujibiwa, kujibiwa. Sio maombi ya kutamani ya kusema amesikia. Hiyo amesikia ni kizamani sana. Zamani sana. Sema wewe unamjua Mungu, unamwabudu Mungu, unamwogopa Mungu. Mashetani yanajua na yanatetemeka yakisikia jina la Yesu. Wewe hapa linatamkwa uko laini laini hivi, alafu unasema ajira ngumu, sijui nini kigumu. Ni dhaifu wewe. Nia yako ya ndani inaonekana ni dhaifu. Ndio maana akasema tieni nguvu mikono iliyolegea. Mikono iliyolegea. Watu ndani wamechoka namna hii. Ezekiel akafunuliwa, akaambiwa na Mungu, hawa wamekufa. Hawa wamekufa, wamekuwa mifupa hovyo iliyosambaratika kama unavyoona bonde namna hii. Lakini watu hawa wanahitaji kusikia neno moja la faraja kutoka kwa Bwana, na mtu atakayetia nia yake kumtaka Bwana, Bwana atakuja na kuinua tena nia yake. Ndipo anasema sasa, nitalifunua kaburi la huyo mtu aliyekuwa tayari ameshazikwa. Nia yako ya ndani imekufa, leo iinue kwa maombi, leo iinue kwa maombi. Taka yatokee, usitake kwamba amesikia, taka yatokee. Haleluya, taka yatokee. Ongeza viwango, taka yatokee. Mungu akubariki sana kwa ajili ya ujumbe huu. Hebu inua mkono wako wa kuume pale. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako na kutamani sasa kwenye maombi haya usiniache Bwana. Uwe na mimi. Uwe na mimi. Ninapoenda kuomba Yesu, usikie na ujibu usiku huu wa leo katika jina la Yesu. Amen. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Ni muda mzuri sasa ambao tunaenda kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya mambo haya manne nimekuambia usiku wa leo. Nisikie vizuri. Kumbuka, ukiomba katika roho, roho anashuka. Hebu tamani, sijaona machozi ya watakatifu siku hizi za leo. Sijaona kugaragara madhabahuni kwa watakatifu siku hizi za leo. Hebu tamanini sasa kujawa na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu yenye kuleta majibu. Roho Mtakatifu akae ndani yenu. Maombi haya manne, na ombi letu leo ni kujiweka wakfu kwa ajili ya nusu mwaka uliobaki kuanzia sasa tulipo. Nusu mwaka iliyobaki. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa tutakwenda kujikabidhi. Jikabidhi. Mimi nakwambia wewe sasa. Jikabidhi, maana hili ni jambo la mtu mmoja mmoja. Jikabidhi upya kwa Bwana na nyumba yako, kumuishia Mungu na kujitoa kwake. Nyumba yako kumuishia Bwana na kujitoa kwake. Jambo la pili, kabidhi huduma yako na utumishi wako kwa Bwana kwa upya. Kabidhi kwa Bwana kwa upya. Jambo la tatu, jitoe mwili wako wewe hapo kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hilo jambo la tatu. Na jambo la nne, taomba mwambie Mungu akutumie kuwa chombo cha kuleta uamsho mkubwa ndani ya nusu mwaka uliobaki na hata kuendelea. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa leo tunao muda wa kutosha kabisa. Nahitaji kila mmoja ajizabihu vizuri mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Bwana atusaidie sana. Mbele za Mungu. Ajizabihu vizuri. Hebu tuweke wimbo tuabudu kwa dakika moja. Njoo sasa mchungaji hapa.
Tumwabudu Mungu dakika moja. Unaweza ukainua mikono yako wakati unatafakari. Ni vizuri sana ukaifanya ibada mwenyewe. Ukaifanya ibada mwenyewe kwa sababu nia ya ndani inahitaji wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Ibada inahitaji wewe mwenyewe. Jizabihu mwenyewe. Shakata. Tunamwambia Mungu, wewe ndiwe pekee katika maisha yetu. Shakata.
Hosana, Hosana, niwe Mungu wetu.
Hallelujah. Juu sana mkono wako namna hii. Baraka.
Hosana,
Roko shanda rabasaya.
Hosana,
Riko sato. Riko.
Hosana, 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 niwe Mungu wetu, imba Hosana.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana, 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 niwe Mungu wetu, imba Hosana.
Tunamwambia Mungu, Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Hosana, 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 niwe Mungu wetu, imba Hosana.
Unastahili Mungu wetu, wewe peke yako Bwana.
Hosana, Hosana, niwe Mungu wetu.
Peke yako Mungu unastahili Bwana. Peke yako Mungu unastahili, mfalme wa wafalme. Hebu inua mikono yako juu alafu mwambie Mungu, leo hii usiku wa leo Bwana najiweka wakfu mbele zako mtakatifu wa mbinguni. Peke yako Bwana, hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kaniongoza Bwana katika dunia hii. Mwambie Mungu usiku huu wa leo ya kwamba Bwana najiweka wakfu kwa ajili ya kazi yako, lakini si peke yangu, ni pamoja na nyumba yangu. Oh, Ayubu alikuwa na tabia ya kuwaweka watoto wake pamoja na familia yake, wafanyakazi wake wote anaweka mbele za Bwana, akisema yamkini wametenda dhambi, anawatakasa, lakini pia anawaombea, anawaombea, anawaombea. Hebu nena mbele za Bwana leo, ita uweza mpya, leo ita nguvu mpya. Huyo mtoto wako hajashindikana, huyo mwenzi hajashindikana, huyo ndugu hajashindikana, huyo mzazi hajashindikana. Hebu mwite Bwana wakati huu, hebu mwite Bwana wakati huu, hebu mwite Bwana wakati huu, hebu mwite Bwana wakati huu. Liko jambo, liko jambo, liko jambo usiku wa leo tunapojiweka wakfu, liko jambo ambalo Mungu anakwenda kuachilia neema mpya. Mungu anakwenda kuachilia kitu kipya. Mungu anaenda kuachilia jambo jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Wema wako Bwana na fadhili zako Mfalme Baba, tuko mbele zako tena usiku huu wa leo. Watoto wako Bwana tunatamani kusikia, tunatamani kuona, tunahitaji Bwana tena ile nia yetu ya ndani ijengeke upya, ile hali yetu ya ndani ijengeke upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, simama pamoja nasi tena. Rakashanda rabosaka, wema wako Mungu haujawahi kupingika, fadhili zako Bwana Hazijawahi kupingika. Baba, usiku huu wa leo tunajiweka kwako Mfalme. Yako mambo kadha wa kadha ambayo Mungu yametufanya hata tukawa dhaifu, yametufanya hata tukawa si wale tena. E Bwana, tunajikabidhi kwako usiku huu wa leo. Tunahitaji Jehova, nenda katamalaki, nenda katamalaki kwa damu ya Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako e Bwana zikapate kuonekana kwa namna ya kipekee usiku huu Bwana. Tunajiweka wakfu Baba, kanisa lako, tukihitaji neema yako, tukihitaji uwezo wako, tukihitaji nguvu yako, tukihitaji mamlaka yako, tukihitaji mwongozo wako. Nenda kasimame Baba, nenda kasimame Jehova, nenda kasimame Mtakatifu, nenda kasimame Mungu wa mianga, nenda kasimame Bwana. Inua tena imani ndani, inua tena Bwana moyo wa shauku Jehova Yafa, inua tena Bwana moyo tena wa maombi Bwana, inua tena Jehova moyo tena wa kupambana. Yawezekana Baba iko mahala tumefika tumechoka, lakini Jehova usiku wa leo umesema nasi juu ya kuinuliwa kwa upya, juu ya kuinuliwa kwa upya, juu ya kuinuliwa kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji. Nenda kasimame na watoto wako, nenda kasimame na wajoli wako, nenda kasimame nao tena usiku huu wa leo Bwana, ukawe usiku wa mageuzi, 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 rakashandarabo, ukawe usiku wa mageuzi, rikashakarababa. Mwana Mungu aliye hai, wema wako na fadhili zako e Bwana zikapate kusimama katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji. Sema na watoto wako wa kike na wa kiume, sema nao tena Bwana, sema nao tena Baba. Tunakuhitaji Mesaya, tunakuhitaji Mungu wa mianga. Nenda katuguse Bwana, nenda katuwezeshe Bwana, nenda katuinue tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaileta Baba miili yetu ambayo Bwana tumekubali iwe sadaka mbele zako Baba, maana unasema hiyo ndio ibada, ibada ya maana ambayo unaichagua e Bwana, katika jina la Yesu. Yuko mmoja pale nyumbani moyo wake umekata tamaa, yuko mmoja pale nyumbani moyo wake umevunjika sana, lakini Baba usiku wa leo, usiku wa kuinuliwa viwango vya imani, usiku wa kuinuliwa viwango vya imani, rako shandarabo, usiku wa kuinuliwa viwango vya huduma. Yesu tunahitaji huduma zikainuliwe, huduma zikainuliwe. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Yakasandarabo, imani yetu Baba ni kwako Mfalme. Tunaamini ya kwamba iko nguvu ya kutuinua, iko mamlaka ya kutuinua, ziko pawa za kutufanya tayari katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako Baba tunazihitaji, Baba tunazihitaji, Baba tunazihitaji, Baba tunazihitaji. Tembea tena katikati yetu, tembea tena katikati yetu. Tunakuhitaji Mfalme Bwana, tunakuhitaji. Simama na watoto wako, simama na watoto wako, simama na watoto wako, simama na watoto wako. Nenda katutembelee, nenda katuhudumie, nenda katuwezeshe, nenda katufunike. Kila mmoja Bwana akauone wema wako, kila mmoja Bwana akaone fadhili zako, kila mmoja Bwana akaone nguvu yako. Liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana mahala pale ulipo, liitie jina la Bwana wakati pale ulipo, liitie jina la Bwana wakati pale ulipo. Waambie Jehova Nisi afanye kitu, waambie Jehova Jire aseme neno, waambie Bwana mabwana azungumze na wewe, waambie Mungu wa mianga azungumze na wewe. Liko jambo ambalo Mungu anatamani usiku wa leo akutengenezee ndani, lakini inua viwango, inua viwango mama, inua viwango baba, inua viwango kijana. Maombi haya yanaenda kuinua Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako. Yeye anasema ya kwamba akikaa ndani yako, akikaa ndani yako, vyote vitaumbika kwa kupitia maneno yako. Oh, umba sasa, rekeshata. Hebu inua sasa moyo wa maombi sawa sawa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Wema wa Bwana na fadhili zake zikapate kuonekana. Yako mambo yaliyokufa mbele yako, yako mambo yaliyonyamaza, yako mambo yaliyonyamaza. Mwambie Yesu usiku wa leo akuhudumie. Mwambie Yesu usiku wa leo akuhudumie. Omba sawa sawa, omba sawa sawa, omba sawa sawa, omba sawa sawa. Hebu kabidhi huduma yako mbele za Bwana kwa upya. Mwambie Mungu nakuhitaji, mwambie Mungu nakuhitaji, mwambie Mungu nakuhitaji, mwambie Mungu nakuhitaji. Kabidhi ndugu yangu, omba. Yako mambo ambayo hayatokei kwa sababu bado viwango, bado viwango, yale mashetani wanaoyatuma kwako bado yana nguvu. Hebu mwambie Yehova usiku wa leo, napandisha viwango vyangu vya imani, napandisha viwango vyangu vya imani. Mwambie Yesu akusaidie, mwambie Yesu akusaidie, mwambie napandisha viwango vya imani, naenda kukanyaga nyoka na nge, naenda kukanyaga nyoka na nge, naenda kukanyaga nyoka na nge. Mwambie Jehova, mwambie Jehova tembee, mwambie Jehova tembee, mwambie Jehova tembee, mwambie Bwana usiku huu wa leo nautoa mwili wangu kuwa dhabihu mbele zako, ibada ya kukupendeza. Mwambie Bwana majeshi, iko tayari hata kumiminwa, kama walikubali kina Paulo kumiminwa, kama walikubali kina Petro kumiminwa, kama walikubali wengine kumiminwa, mimi ni nani hata nijizuie? Mwambie Bwana ya kwamba mwili wangu ni dhabihu mfalme, mwili wangu ni dhabihu Bwana. Mwambie tena jemedari wa vita, yeye anasimama upande wako, yeye anasimama upande wako, yeye anasimama upande wako, yeye anasimama upande wako, anakutetea sasa. Kuna mmoja anainuliwa, kuna mmoja anainuliwa. Viwango vinaongezeka, viwango vinaongezeka, viwango vinaongezeka. Rakashatarabo, kuna viwango vinaongezeka, kuna viwango vinaongezeka, kuna viwango vinaongezeka. Pandisha viwango vya maombi, pandisha viwango vya maombi, pandisha viwango vya maombi, pandisha viwango vya maombi. Kuna mahala mbingu unazigusa, kuna mahala mbingu unazigusa, kuna mahala mbingu unazigusa. Biblia inasema ya kwamba maombi ya watakatifu yakafika mbele za Bwana. Pandisha viwango vya maombi, pandisha viwango vya maombi, pandisha viwango vya maombi, pandisha viwango vya maombi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yakashandarabo, kwa damu ya Yesu Kristo. Power inatembea, power inatembea, power inatembea. Yako mafuta yanatembea, yako mafuta yanatembea, yako mafuta yanatembea. Mafuta ya Roho Mtakatifu yapo yanatembea hapa, yapo yanatembea hapa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yapo yanatembea hapa. Kuna mmoja anaguswa, kuna mmoja anaguswa. Ita nguvu ya Mungu ishuke, ita nguvu ya Mungu ishuke, ita nguvu ya Mungu ishuke, ita nguvu ya Mungu ishuke. Utajikuta unabadilika, unajikuta unabadilika. Mwambie Mungu siku ya leo, Baba, tunakuita Bwana kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya huduma yake. Mwili wake umekuwa ni dhaifu, lakini usiku wa leo Baba ni usiku wa uponyaji, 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 usiku wa uponyaji. Shakatarabo, usiku wa uponyaji. Naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uwezo, naachilia nguvu ya mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yawe, onekana juu yake. Elishadai, onekana juu yake. Eligibo, onekana juu yake. Elohim, onekana juu yake. Adonai, onekana juu yake. Shuka Bwana, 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 shuka Bwana. Upanga unatembea juu ya maadui. Ni maombi ya vita sasa, ni maombi ya vita sasa. Ni wakati wa ukombozi, wakati wa ukombozi. Inua viwango vyako vya kuomba, inua viwango vyako vya kuomba, inua viwango vyako vya kuomba, inua viwango vyako vya kuomba. Nipo hapa kusaidia na wewe ili kwamba tuweze kufika viwango. Ni saa ya vita, ni saa ya vita.
Ni saa ya vita, ni saa ya vita. Kamata upanga wa Roho, kamata upanga wa Roho, kamata upanga wa Roho, kamata upanga wa Roho ambalo ni neno la Bwana. Nenda katika ahadi za Bwana, nenda katika ahadi za Bwana. Anza kupangua matawi yote yaliyosimama kuzuia maisha yako, yaliyozuia katika nyaraka hizi. Mwambie Mungu, upo waraka unaoandika juu ya maisha yangu. Wanadamu wanajifunza, lakini yako matawi yanayozuia baraka zangu yamekuwa kimvuri. Na kamata upanga wa Bwana, na fyeka leo, na fyeka leo, na fyeka leo, na fyeka leo. Kamata, kamata upanga sawa sawa. Anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Kamata upanga, kamata upanga, fyeka maadui wanaosimama kwa ajili ya maisha yako, wanaosimama kwa ajili ya afya yako, wanaosimama juu ya maisha yako. Waambie Bwana nakata. Baba, tunaenda kinyume la kila madhabahu inayosimama kwa ajili yake leo, kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, na kwenda kusambaratisha, na kwenda kubomoa, na kwenda kubomoa, na kwenda kubomoa kwa damu ya Yesu Kristo, na kwenda kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo kila madhabahu iliyojengwa juu ya mwamba, iliyojengwa juu ya kichuguu, iliyojengwa juu ya miti, rakashandarabo, na kwenda kuingoa sasa hiyo madhabahu, na kwenda kuipiga sasa hiyo madhabahu. Hebu ongeza bidii, rikashankarabo, ongeza bidii yako, ongeza nguvu kidogo, ongeza mamlaka kidogo. Biblia inasema umepewa mamlaka. Hebu tamka kwa nguvu, hebu tamka kwa nguvu, tamka na vunja na kuharibu. Anza kurusha mishale, anza kutupa mishale, anza kutupa mishale. Neno la Bwana ni mishale, utatupa kwa upinde. Hebu anza kutupa kwa upinde kwa jina la Yesu, dhidi ya maadui zako, kwa damu ya Yesu, dhidi ya hao wanaokushambulia, dhidi ya hao wanaokuteka, dhidi ya hao waliokuinamisha. Leo kwa damu ya Yesu tunapiga mishale ya moto, tunapiga mishale ya moto, tunapiga mishale ya moto, tunapiga mishale ya moto kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga mishale ya moto kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Fyeka, fyeka sawa sawa, fyeka, fyeka sawa sawa, fyeka, fyeka sawa sawa. Sambaratisha kila vikao vyao wanavyokukalia kwa siri. Biblia inasema yamkini wamekusanyana wakakaa kwa siri juu yako wewe kukuzungumzia. Leo anza kusambaratisha wafarakane wao kwa wao. Nami nalituma neno kwa damu ya Yesu Kristo, natuma neno, nasambaratisha vikao vyao, vikao vyao, vikao vyao kwa damu ya Yesu. Tupa moto, tupa moto sawa sawa, tupa moto sawa sawa. Wale waombaji, tupa moto sawa sawa, tupa moto sawa sawa, tupa moto sawa sawa. Kanyaga, kanyaga madhabahu zao sawa sawa, kanyaga singe zao sawa sawa. Leo mwambie hakuna silaha itakayofanyika, maana miguu yangu imekuwa kama shaba, miguu yangu sasa ni kama kurungu, miguu yangu sasa imesuguliwa sana, nayo ina uwezo wa kukanyaga majoka na nge. Kanyaga na kuponda vichwa vyao, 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 kanyaga na kuponda vichwa vyao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaponda ponda sasa, tunakanyaga hivyo vichwa vya majoka, tunakanyaga hivyo vichwa vya majoka, tunakanyaga hivyo vichwa vya majoka, tunakanyaga hivyo vichwa vya majoka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wema wa Bwana, fadhili za Bwana, neema ya Bwana. Roko shandarabo rika satariaba riko dorobosike rikandarabashaka. Damu ya Yesu Kristo inatembea juu ya anga sasa. Nashusha kila majoka yaliyoinuka sana, nashusha kwa damu ya Yesu Kristo, nashusha kwa jina la Yesu kila walioinuka elimu zao kwa ajili ya kupindua maisha yake. Leo nabomoa, leo nabomoa kwa damu ya Yesu. Walikuijia kwenye ndoto, anza kusambaratisha. Walikuijia katika ndoto, leo anza kusambaratisha. Waambie unabii wao Utakwenda utimie, waambie unabii wao hautakaa utimie. Roko shandaraba, hautakaa utimie. Napiga kwa mamlaka jina la Yesu, natembeza moto, napiga kwa mamlaka jina la Yesu. Roko shaka, damu ya Yesu Kristo ikatembee sasa, ikatembee sasa, ikazilike sasa kwa moto ulao, kwa moto ulao. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, madhabahu ya kuzimu, achia kwa mamlaka jina la Yesu, achia kwa mamlaka jina la Yesu, achia kwa mamlaka jina la Yesu, achia kwa mamlaka jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu, ustahilie Bwana, ustahilie Bwana, katika jina la Yesu. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Ona rehema, rehema bure na neema, msamaha, msamaha nalo nilipewa. Ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo, jinsi pendo lilivyo kuu. Neema ilitoka juu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Ona rehema, rehema bure na neema, msamaha, msamaha nalo nilipewa. Ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Ngoja nikuombee neema.